Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Naam, huyo ni mshambuliaji aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya Young Africa Joseph Guede, naye anauchapa mwingi hapa, ikiwa ni mara yake ya kwanza anajiunga na klabu hii ya Singida Black Stars kutokea mara baada ni hatua tu za mazoezi, ni maandalizi mojawapo ya kujiandaa vyema zaidi na michuano hii ya CECAFA ya Kagame Cup. Namna gani ambavyo tunaweza kuangazia hapa mazoezi yakiendelea, lakini kubwa zaidi ni kuweza kumuona nyota huyu mahiri kabisa ambaye ameupiga mwingi, amefanya vizuri zaidi katika klabu ya msimu uliopita Joseph Guede. Vipi, imekuwaje? Na hatukuiona mkono wote ule wa kwaheri kutoka kwao, lakini tunaweza kuona pia nyota mbalimbali kama Haji Musa naye tunamwona hapa akifanya vyema zaidi, naye Ibrahim naye huyo tunamwona hapa naye akiwa amevalia jezi yake safi kabisa nambari 1 hapa akiungana akiendelea kupasha pasha viungo sawa chini ya uongozi wa mwalimu mkuu wa bench la ufundi Patrick Aussems. Lakini sisi tunamwangazia Joseph Guede, tunamuona namna gani mwamba huyu akifanya vyema zaidi akiwa na Ayubu Lianga hapo. Ni nyota pia huyu aliyefanya vizuri akitokea klabu ya Azam FC msimu uliopita. Tunamwona tena akitimkia huko katika klabu ya Singida Black Stars. Joseph Guede mwamba kabisa huyu striker aliyefanya vizuri, aliingia dirisha dogo la usajili klabu ya Young Africa na kutimkia ndani ya Singida Black Stars. Pengine labda hii inaenda kuwa exclusive moja kubwa sana. Vipi Young Africa tukuona mkono wa kwaheri, lakini tunaweza kumuona ametimkia huku klabu ya Singida Black Stars. Pengine labda ni mambo kwa chini ama pengine kuna mambo ya biashara yalifanyika hapo awali. Kipi ambacho kipo nyuma ya panzia hapa? Tunatarajia kusikia kutoka kwenye uongozi wa Singida Black Stars, lakini tunatarajia kusikia kutoka kwa uongozi wa Young Africa kuhusiana na nyota huyu mahiri kabisa ambaye alichamsha vyema zaidi msimu uliopita. Yes, namuona pia Kennedy Juma, moja ya beki matata kabisa aliyetimkua vyema zaidi klabu ya Simba Sports msimu mingi zaidi, na msimu huu dirisha kubwa tumemwona akipewa mkono wa kwaheri na klabu yake ya Simba Sports, na sasa ametimkia klabu ya Singida Black Stars vyema kabisa. Naona nyota mbalimbali pia wakionyesha umahiri wao pia katika kufanya mazoezi. Namuona pia Nole Charles naye hapa akionyesha mahiri wake. Yes, Yahya Mbegu pia namuona hapa akionyesha mahiri wake katika kupashapasha viungo na kuweka mambo sawa. Naona nyota mbalimbali akiendelea kufanya vyema. Namuona Maarufu Chake naye yupo hapa akiendeleza mazoezi haya ikiwa ni maandalizi tu ya kujiweka sawa kama ilivyoweza kukujuza ya michuano ya Kagame Cup ya CECAFA, lakini nikukumbusha kwamba PMBet pia tupo na nyinyi katika kuhabarisha tofauti na mkubwa zaidi ambao unapatikana huko. Tembelea sasa tovuti ya PMBet kama www.pmbet.co.tz kwa yale mazuri zaidi ambayo yanaendelea huko. Endelea kushuhudia mazoezi haya Singida Black Stars hapa katika viwanja vya KMC huku Mwenge. Na mazoezi yanaendelea hapo, ikiwa ni mazoezi ya kuweka sawa misuli. Tunaona mwalimu huyo akizidi kuimarisha vyema zaidi nyota mbalimbali wa kuweze kuwekana sawa hapa. Tunaona nyota mbalimbali kweli wakifanya vyema zaidi katika kujiweka sawa. Naona baadhi ya nyota ambao walikuwepo na Singida toka kitambo, lakini naona baadhi ya nyota ambao wengi wamejiunga na dirisha kubwa hili la usajili kutokea vilabu mbalimbali ikiwemo vilabu vya hapa nyumbani, lakini wapo wale waliojiunga kutokea vilabu vya kimataifa. Tunaona sajili kubwa zaidi ambazo Singida Black Stars msimu huu umefanya, ikiwa yote ni maandalizi ya kufikia yale malengo ambayo wamejiwekea. Kubwa zaidi ni kwamba matamanio na malengo makubwa ni kutoa ubingwa michuano mbalimbali. Wanaanza na michuano hii ya Kagame Cup, michuano ya CECAFA, lakini pia wanasema wanaangazia michuano ya Ligi Kuu NBC msimu ujao. Pengine labda lengo ni kutoa ubingwa ama ni lipi zaidi, ama kushiriki michuano ya kimataifa kama wanavyosema wenyewe. Wanauchu kweli kweli Kushiriki michuano ya kimataifa, lakini tunaangazia sajili hizi kwa mazingira mbalimbali. Namuona Joseph Guede, huyu ni miongoni mwa washambuliaji ya mahiri kabisa aliyefanya vyema katika klabu ya Young Africa akijiunga na dirisha dogo la usajili msimu uliopita, lakini mengi aliyoyafanya, wimbo mkubwa alioimbwa kwa uzuri ambayo alikonga nyoyo za mashabiki wa Young Africa, pengine labda Singida ikavutia na kuhitaji pia huduma yao. Tulisikia ilianza kama tetesi, lakini leo tunamuona mwamba huyu kabisa Joseph Guede akiwa ndani ya uzi wa Singida Black Stars. Si huyo tu, kuna nyota mbalimbali ambao wapo hapa wakiweka sawa viungo. Namuona Kenneth Juma naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo hapa wakifanya vyema zaidi katika kujiweka sawa. Endelea kushuhudia mazoezi yote yanayoendelea hapa. Picha safi na kusogezea Petro Mzigo katika kuhakikishia kwamba unapata yale yote yanayoendelea hapa mwanzo hadi mwisho. Lakini mengi zaidi tunahitaji kusikia kutoka kwao, maandalizi, wamejipanga vipi katika mchezo wao wa siku ya kesho, ikiwa mchezo wao wa kwanza dhidi ya APR ambao ulipigwa pale katika dimba la Azam Complex majira saa 3 kamili, waliupoteza kwa kichapo cha bao moja tu, wao kutokupata kitu. Pengine labda wamejipanga vipi mchezo wao wa pili huu katika kuhakikisha ya kwamba wanavuka nafasi ijayo. Wenyewe wanakuambia wanahitaji kuanza na Kagame Cup, baadaye watajua wanaangalia nini. Je, ni kweli wataenda kudhibitisha hayo chini ya mwalimu mpya Patrick Aussems, ikiwa ni mwalimu mwenye mengi zaidi mazuri, mwenye sifa nyingi zaidi ambazo alifanya vizuri, si mgeni wa ardhi ya Tanzania, maana alifanya vyema zaidi. Yahya namuona pia hapa akifanya yake katika kujiweka sawa zaidi. Nyota hao endelea kushuhudia, lakini yote hayo ni kazi ya mwalimu Patrick Aussems, kama alivyoweza kuanza kukujulisha hapo awali ya kwamba kauli yake kubwa alisema anahitaji kuiona Singida ikiwa miongoni mwa timu tishio zaidi msimu ujao. Je, ni kweli tunaamini katika mbinu zake ama pengine tutarajie vitu vipya zaidi ambavyo atakuja kuvionesha katika klabu ya Singida Black Stars? Tunafahamu umahiri na uzuri wake katika kuchua na kuiongoza kikosi. Tunafahamu namna gani ambavyo anaijua vyema ligi ya Tanzania hapa, si mgeni, maana alifanya vyema zaidi katika klabu ya Simba Sports pale pindi tu alipojiunga nao vigogo hawa soka kutokea Kariakoo, Simba wekundu wa Msimbazi, lakini amerudi tena akiwa chini ya mikono ya Singida Black Stars, walimalizeti hawa kutokea Singida. Pengine labda kuna vitu vipya tutarajie kuviona kutoka kwake, pengine labda tutarajie kuona uzoefu wake wa ligi hii ya nyumbani akija kutofautisha utofauti na kuichangamsha zaidi ligi msimu ujao. Tuione Singida ambayo itaingia katika midomoni ya watu. Tunaona hapo nyota hao wanazidi kufanya vyema kwelikweli. Maingizo haya mapya ya Singida inaashiria namna gani ambavyo kweli wametolea macho, kweli wamesimama katika yale ambayo wanayataka. Huyo ni Ayubu Lianga, miongoni mwa nyota mahiri machachari kabisa aliyefanya vyema ndani ya Azam FC. Sasa hivi yupo hapa Singida Black Stars. Kipi ambacho tutarajia kutoka kwake tutaenda kukiona. Na kama unavyoenda kuendelea kuona hapo nyota mbalimbali wakiendelea kujiweka sawa. Na muona Trabic Triasic, huyu ni nyota ambaye aliingia midomoni kwa watu wengi zaidi, mashabiki pamoja na wapenzi wa soka walimzungumzia sana. Pengine labda Simba walihitaji huduma yake kujiunga nao msimu huu mkuu, dirisha kubwa la usajili, lakini hatukuweza kuliona hilo. Pengine tusubiri ama Singida wao wakawai kulamba dume hili la nyota huyu mahiri kwelikweli ambaye ana sifa nyingi zaidi, akifanya vyema zaidi pale pindi tu anapopata nafasi uwanjani. Tuendelee kuona maandalizi hayo yakiendelea hapa katika viwanja vya KMC Stadium huku Mwenge, namna gani mazingira yanazidi kuashiria kuonesha uzuri na Singida Black Stars wakijinoa hapa, lakini tupo na PMBet ambao wanaendelea kutupa nguvu zaidi. Endelea sasa kubashiri kupitia www.pmbet.co.tz.